Hii
Inaonyesha sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika kitabu cha Bulugh Marami, katika mlango ni kitabu Nikah, hadithi ya yule mwanamke alienda kujitoa hiba kwa Mtume sallam. Nasema hadithi hii wanazuoni wasema ina faida chungu mzima, wengine wakasema ina faida karibu 21. Tukaziingia kuzisoma tukafika kwenye faida ya 8, athamina. Sawa, athamina asema ikhtibaru muddai al-isari. Imepatikana katika hadithi hii kumfanya ikhtibari kama kumfanya interview, kufanya mtihani kidogo. Yule anayedai kwamba yeye hali yake ati hairuhusu, yule kaambiwa anaenda akachukue mahari, kaambiwa unamtaka usio akachukue mahari, kaenda akarudi asema mimi sina kitu. Sawa, sasa ndo anafanywa ikhtibari. Fa innahu sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam lam yusaddiqu fi awwali da'wahu al-isara, hakumsadiki Mtume sallam mwanzoni madai yake kwamba yeye mzito wa hali, hata dhahara lahu qara'in sidqi, mpaka zikadhihiri kwake alama zile za ukweli wake, qara'in. Wa huwa dalilun, na ndio dalili ala annahu la yusma'u liyaminu, halisikilizwi yamini min mudai al-isari, kwa mwenye kudai kwamba yeye hali yake ni nzito, hana wepesi wa hali, akiambiwa tu kitu sawa, Hata tadhhara qara'inu isari, mpaka zitakapodhihiri zile alama za kwamba yeye kweli hali yake hemruhusu. Na yeye mwenyewe akaenda akarudi akasema la wallahi, kila kirudi la wallahi, sawa, akawa anakula kiapo mwenyewe. Atasia ya tisa katika faida hizo, annaha la tajibu alkhutbatu lilaqdi, kwamba si wajibu kutoa khutba ile. Kuna khitba, khitba yenye kasri maana yake posa, khutba ni hizi khutba hizi zinahutubiwa, sawa. Sasa hii ndoa ya huyu bwana hapa ndio anasema tasiatu ya tisa, annaha kwamba la tajibu alkhutbatu, kwamba si wajibu khutba lilaqdi kwa ndoa, liannaha, kwa kuwa lam tudhkar fi shay min turuq alhadith, haikutajwa hapa khutba kabisa katika njia zote za hadithi ya hadithi ya wataqaddama na imetangulia anna dhahiria taqulu biwujubiha, hawa dhahiria kwenye dhehebu la Imamu Daudi Dhahiri rahimahullah. Wa hadha yaruddu qawlahum, na hii inarudi kauli yao. Ingelikuwa kama khutba ni wajibu ingetajwa khutba. Wa annahu yasihu an yakuna as-sadaqu manfa'atan, na pia imeonyesha hadithi hii kwamba mahari ya mwanamke inasi kupatikana manufaa, si lazima kitolewe kitu, manufaa ikipatikana. Kama bwana kaamba, je, una chochote katika Qur'ani? Naam, manufaa ni kumsomesha Qur'ani yule mwanamke. Kataalimi, kama kufundisha, fa innahu manfaatun, kufundisha kupatikana manufaa. Nitamsomesha kitabu cha risala tu jamia mimi, itakuwa mahari yake, basi tosha. Au nitamsomesha babu tahara, fahamu? Unajua tahara asli, nitakufundisha tahara pote na mbali, kutia udhu, kujitayarisha, kwenda mambo yako ya hedhi na nifasi, basi yeye akasema kakubali msi wayuqasu alayhi ghairu, na hukisiwa hapo mengineyo. Wayadullu alayhi qissatu Musa maa Shuaib, pia kinajulisha kisa cha Nabii Musa pamoja na Nabii Shuaib ala nabina wa alayhima afdalu salatu wassalam. Nabii Musa alipokwenda zake Madian, ametoka kule kufika kutana nake wawili wale wanataka kuteka maji, lakini hawana uwezo. Jiwe limewekwa juu kile kisima, jiwe kubwa lile jiwe, mpaka waje watu karibu 10 waliondoe.
Tena wakija wale watu wateke wao, waanyishwa nyama wao, wakimaliza wale wanawake wa mwisho, wanawake wawili, binti wa nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Shuaib alayhi salam, alipokuja akakuta vile, akamwambia vipi? Anasema sisi hapa tuwezi kuteka maji mpaka aje watu hapa wateke maji wao wamalize, waliondoshe jiwe, kisha sisi ndio tupate. Akaliondosha jiwe yeye peke yake Nabii Musa, ambalo linaondoshwa na watu karibu 10, mtu alikuwa na ubavu wake. Basi baada ya kuondosha akamwambia haya, akawatekea maji, alafu akateka maji ma akawatekea maji wenyewe, ima wameteka maji wenyewe, alafu wao akapeleka nyumbani. Baba yao akastaajabu, mbona mrudi mapema leo? Anasema ni kuna mtu bwana tumkuta bwana ndio katufanyia kazi katusaidia hivi. Alafu wale wakasema basi akamteni tumpe ujira wake. Yule mwanamke mmoja akaja na haya zake akamwambia, babangu anakuita nyumbani hapa itakulipa malipo yako hii kazi uliyotusaidia. Ikawa Nabii Musa akatangulia yeye mbele. Tangulia mbele, yule mwanamke anachukua kijiwe anamuonyesha njia. Kakirusha upande wa kulia kwamba ndio apita kulia. Pita kirusha upande wa kushoto apita kushoto. Sasa hivi kama taito mwanamke akuonyesha njia, unamwacha atangulie mbele. Alafu namtazama utosini banya yoni. Sasa Nabii Musa alitangulia mbele kwa fitna mwanamke, atangulia mbele. Yule mwanamke akawa anarusha kijiwe. Kirushwa bila kusemezana, peleka huku, pita huku mpaka afika nyumbani. Kufika pale ndio ili mradi mmoja katika wanawake akamwambia baba yao, hakika mbora mtu utakayemchukua mtu alikuwa mwaminifu tena mwenye nguvu. Inna khaira man istajarta alqawiya alamin. Hakika mbora utakuwa mwajiri awe mtu mwenye nguvu tena mwaminifu, na huyu ana nguvu kisha mwaminifu. Kamuonesha ule uaminifu wake njiani alipoondoka naye na nguvu zake aziona alipoondosha lile jiwe na kisema. Basi akamwambia, basi mimi wewe nakuozesha moja katika binti zangu wawili, kwa masharti achunge wanyama, sio kwa miaka mingapi? Miaka 8 kama hivyo. Akamwambia ukitimiza 10 tena hiari yako mwenyewe, wala hapatakuwa na ubaya kwetu mimi nawe, hapatakuwa na ubaya. Yule akasema basi na mimi nitachukua, nimekubali kufanya kutumika katika uchungaji huo, nikitimiza haya, kama sijatimiza basi haya uliyotaja miaka uliyotaja mwanzo. Ikawa ndio nini? Ndio mahari ya yule binti. Kwa hiyo ndio kataja na kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Wakad dhahaba ila jawazi kauni manfaatan alhadawiya, mafahamu walikwenda kwamba inajuzu mahari kuwa manufaa, dhehebu la Imam al-Hadi alayhi salam. Wa khalafat al-Hanafia, Hanafia wao wamekhalifu, wamesema iskani. Watakallafu litawili alhadith, wao wakamejikalifisha hadithi kuita tawili. Wadau, na wakadai anna tazawuja bighairi mahri, kwamba mtu kuoa bila ya kutoa mahari, min khawasihi sallallahu alaihi wasallam, na katika khawasi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa khilafu al-asli, na hiyo ni khilafu al-asli, dhehebu la Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi. Al-ashira ya 10, qawluhu bima ma'aka min al-Qur'ani, anasema neno hili alipomwambia Mtume, nimekuozesha kwa kile ambacho ulikuwa nacho wewe pamoja na wewe katika Qur'ani yako ulikuwa umehifadhi, min al-Qur'an. Hiyo min pia inaonyesha ni ya tab'id Yahtamilu kama qalahu al-Qadhi Iyad wajhain, adhharuhuma an yu'allimaha ma ma'ahu min al-Qur'ani au qadran muayyana minhu. Kuna ihtimali mbili, ima amfundishe chote alichokuwa nacho kakihifadhi yule sahaba radhiallahu anhu, au amfundishe baadhi tu, sio lazima chote, kadri ni kiasi tu, sawa. Wayakunu dhalika sadaka, na hiyo ndio itakuwa mahari yake yule mwanamke. Wayuayiduna, inatia nguvu hii qauluhu, neno lake, fi baadhi turuqihi sahiha, katika baadhi ya njia zake hadithi hizo kwa sahihi. Fallamaha min alquran, akamfundisha yule katika Quran, sio kamfundisha Qur'ani yote alikuwa nayo. Wa fi baadhiha ta'yinu 10 min alayat, na katika baadhi ya riwaya imeonyesha kuna kuainisha Kamfundisha kama aya 10, ashir min alayat, aya 10. Wayahtamilu, na kuna ihtimali inapelekea ana albaa litalili wa annahu zawajahu biha bighairi sadaqin ikraman lahu likauni hafidhan libadhi min alquran. Na kuna ihtimali kwamba ile be ile alfu ba ile litalili ya sababu tu, wa annahu zawajahu, kwamba yeye kamwozesha biha kwa ile Qur'ani bighairi sadaqin, bila mahari, ikrama lahu, kwa sababu kumkirimu ile jamaa, likauni kwa yeye ule mume ule hafidhan libadhi min alqur'ani, kwamba amehifadhi baadhi katika Qur'ani. Kaona huyu hafidh bwana baada ya Qur'ani, acha nimwozeshe mimi kwa kumkirimu tu. Naam. Wayuayidu hadha alihtimal, na inatia nguvu ihtimali hii qissatu Ummi Sulaim, kisa cha Ummu Sulaim ma Abi Sulaim, pamoja na Abi Sulaim radhiallahu anhuma, masahaba. Ummu Sulaim ni mamake Anas. Huyu Abi Sulaim huyu ni baba yake wa kambo bwana Anas, si baba yake. Wadhalika, na hilo annahu khatabaha, huyu jamaa Abu Sulaim amemkhutubu Ummu Sulaim, ameenda kumposa. Faqalat, yule mwanamke akasema Ummu Sulaim, wallahi ma mithluka yuraddu. Katika majibu hayo mtu akiwa akakubaliwa, ambao ma mithluka yuraddu, hapakuwa na mfano kama wewe ati akarudishwa. Mafahamu eh? Kiambo hivyo basi tena kichwa chako kitakuwa kikubwa, utaona do mtu mkubwa. Waarabu maneno ya kumpamba mtu kweli kweli. Wale watoaji wale watu wanakwenda kuchukua misaada kwa watoaji wale watu muradi wao ukiwa pale, anamwambia kathara Allahu amthalakum, Mwenyezi Mungu afanye wingi mfano wenu kama watu kama nyinyi mnafanya khairi kama hizi nyinyi. Kathara Allahu amthalakum, Mwenyezi Mungu afanye muwe wengi nyinyi, msiwe wachache watu kama nyinyi. Sasa ukishaambia hivyo asikia raha yule. Mara pili kaenda kuchukua tena, anaweza kupa nono zaidi. Unafahamu eh? Na wewe tena mara pili utakuwa fundi zaidi wa kusema. Usibaki na msemo wako tu ule ule, kathara Allahu amthalakum. Ndio tena chache kupatikana safe katika hali zetu tulizokuwa nazo katika Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Pengine kishakupa kile na ukitaka kutoka akuongeza na kingine. Basi ufike salama huko kingine akutenda na wewe mfukoni. Watu mahodari wanajua kupambana nao tu kama watu wa lugha nzuri kweli kweli. Kutaka misaada pale hivi hawatoki patupu. Haya, wadhalika annahu khataba faqalat wallahi ma mithluka yuradu. Mwanamke ukamjibu Abu Sulaim, Abu Sulaim mamake Anas radhiallahu anhum, anambia hapakuwa na hebu sema nao tu, hapakuwa na mfano wako, hapakuwa na mfano kama wewe, akarudishwa mtu tena. Walakinaka kafirun, lakini wewe kafiri. Alikuwa jaslim pale Abu Sulaim, ambia walakinaka kafirun, lakini wewe ni kafiri. Wa ana muslimatun, na mimi ni Muislamu. Tazama, huyu mwanamke kampenda huyu mwanamume, kamaona mwanamume pengine ana kapendeza mzuri, ana hadhi, lakini si Muislamu, na pengine labda ni katika Mwarabu mwenzake, au pengine ni Mkureshi kwa juu zaidi, lakini huyu nadhani si alikuwa, sijui alikuwa Mkureshi pengine, wallahu a'lam. Ala kulli hali akamwambia wala yahillu li, akaendelea kusema leo Muslim radhiallahu anhu, radhiallahu anha, wala yahillu li, si halali yangu anatazawajaka, kukuoe, fa in tuslim, ukisilimu, fadhalika maharuka, ukisilimu basi itakuwa ndo mahari yako. Sawa mwanamke anamwambia ukisilimu, kule kusilimu kwako ndio itakuwa kama ni mahari, mimi nimekubali wewe kuolewa na wewe. Imani kubwa ya mwanamke eh? Fadhalika maharuka wala as'aluka ghairahu, sitaki, sikutokuuliza, sitokuomba chochote baada hapo, sina haja na kitu kingine, nataka usilimu tu basi. Fa aslama, kaslimu, fakana dhalika mahruha, fakana dhalika maharaha, ikawa ndio mahari yake. Akhrajahu an-Nasa'i rahmatullah alayhi wasahahu na kifanya sahihi. An Ibn Abbas, ndio kana sana Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Watarjama lahu an-Nasa'i babu tazwiji ala al-Islam, mlango wa kumwezesha mtu juu ya Uislamu, kwamba akisilimu ndio mahari manake. Umefahamu eh? Imam an-Nasa'i katika kitabu chake cha hadithi Kaweka mlango kichwa cha habari. Tumeona watarjama ala hadithi Sahli hadha biqawli babu tazwiji ala surati al-Baqara. Pia ikatarjama ya hadithi ya Sahli hii kwamba kwa neno lake babu mlango wa babu tazwiji, mlango wa kuozesha, ala surati al-Baqara, juu ya surati al-Baqara kwamba ndio mahari. Wa hadha tajihun minhu lihtimali thani walihtimalu awwal, ila tina nguvu hiyo kwa ihtimali ya pili hii tulizungumza. Walihtimalu alawwal, ya kwanza ni adhharu kama qala alqadhi lithubuti riwayati fa'allimha min alquran, kwamba mfundishe yeye min alqurani, kwamba ndio mahari yake. Alhadi ashara, kuna moja, anna nikaha yanaqidu bilafdhi tamliki, kwamba nikaha inafungika kwa kutumia neno tamliki, malaktuka, kama Mtume sasa anamwambia jamaa, mafahamu, malaktukaha, nimekumilikisha wewe, sawa. Wa huwa madhhabu alhadawiya walhanafiya. Kwetu sisi hayatumiki hayo, ikitumika hiyo itakuwa kama ni kinaya, inahitajika na nia, sawa. Wa huwa madhhabu alhadawiya walhanafiya. Wala yakhfa annaha qad ikhtalafat alalfadhu fi alhadithi, wala yakhfa, wala haijafichikana annaha qad ikhtalafat, hakika imekhtalifiana alalfadhu, matamko, fi alhadith, katika hadithi. Faruya bitamliki, imepokewa kwamba Mtume akasema malaktukaha, wa bitazwiji, na pia riwaya nyingine inasema zawajtukaha, tatazwija. Walimkan wa bilimkani amkamnaka tumekumilikisha, tumekumakinisha naye wewe. Imetumika katika riwaya zote tumezisoma humu ndani, tumesoma. Qala Ibn Daqiq al-Idi rahmatullah alayhi, amesema mwanachuoni mkubwa huyu katika dhehebu la Imam Shafi, Ibn Daqiq al-Idi anasema hadhihi lafdhatun wahidatun fi qissatin wahidatin ikhtalafat ma ittihadi makhraj al-hadith. Anasema hii ni lafdh moja katika kisa kimoja, lakini mukhtalifiana matihadi makhraj al-hadith, pamoja na kupwekeka makhraj hadithi. Wadhahiri, iliyo dhahiri, anna alwaqi'a min an-nabi sallam, kwamba iliyotoka kwa Mtume sallam lafdhu wahidun, ni tamko moja tu. Falmarji'u, marejeo, fi hadha ila tarjih, kurejea ile ambayo ilikuwa iliyotuliwa nguvu ile. Waqad nuqila, na pamepokewa, an Daraqutni anna sawaba riwayatu man rawa qad zawwajtukaha, kwamba ilikuwa sawa ni riwaya ya yule ambaye alipokea kwamba amesema Mtume sana kwamba yule jamaa zawajtukaha, nimekuozesha wewe. Hiyo ndio riwaya sawa. Annahum aktharu wa ahfadhu, na kwamba wao ndio wengi na ndio njia iliyohifadhiwa zaidi waliochukua riwaya hii kwamba Mtume sallam katumia zawajtukaha, nimekuozesha wewe, sawa. Wa tala al-musannif fi Fathi al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, mwenye Ibn Marami katika Fath al-Bari sheria ya Bukhari, karefusha maneno huko, alkalama, maneno haya, ala hadhi thalathati al-alfaz, juu matamko matatu. Thumma qala, kisha akasema, fa riwayatu tazwiji wal inkahi arjahu, riwaya hii ya kusema zawajtukaha au ankahtukaha, hizi ndio kwa matamko yenye nguvu zaidi katika kutumika kuozesha. Tupo imani. Ama qawlu Ibn Tin wa ama qawlu Ibn Tin, ama qawlu Ibn Tin rahimahullah, innahu ijtama ahlul hadithi, kwamba hakika na shani wamekusanyika watu hadithi, ala anna sahiha riwayatu zawajtukaha, kwamba ilikuwa sahihi kwamba riwaya ya zawajtukaha, wa anna riwayata malaktukaha, ilikuwa sahihi ni kwamba riwaya ile zawajtukaha nimekuozesha, wa anna riwayata malaktukaha, ama ile riwaya inasema nimekumilikisha yeye huyu mwanamke, wahima fihi, nasema hiyo ni dhaifu. Faqad qala al-musannif, mtunzi amesema inna dhalika mubalaghatun minhu, hakika hilo mtunzi huyu Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwamba mubalagha ni kwenda mno tu. Waqala al-Baghawi pia imamu katika madhehebu yetu ya Imam Shafi, mwanachuoni mkubwa Baghawi, ana tafsiri inaitwa Maalimu Tanzili, tafsiri ya Qur'an.
Pia inaitwa jina la tafsiri Baghawi. Baghawi mwanachuoni mkubwa huyo anasema alladhi yadhharu, ambalo linadhihiri, annao ikana shani kana bilafdhi tazwiji, ilikuwa imetoka kwa tamko la tazwiji, Mtume katumia hilo sallallahu alaihi wasallam, ala wafqi qawli alkhatibi, juu ya kuafikiana na kauli ile posa ule, zawajniha, zawajniha, jamaa alimwambia zawajniha, niozeshe. Mtume akamwambia zawajtukaha, imewafikiana na kauli ile jamaa mwenyewe alipotaka. Tupo kwa hiyo imekuwa kama ina nguvu. Idh huwa alghalibu fi lafdhi aluqudi, kwani hilo ndio yenye kushinda katika tamko la kufunga ili ndoa hili. Idh qallama yakhtalifu fi lafdhu almutaaqidain, mara nyingi anasema inakuwa ni uchache, idh qallama, uchache mno, yakhtalifu, kukhtalifiana, fi lafdhu almutaaqidain, tamko la mwenye kuozesha. Muozeshaji akamwambia zawajtukaha, wewe ukaitikia nakahtukaha, ayo zawajtukaha, na unatikia qabiltu tazwiji au zawajtukaha. Zawajtuka nimekuozesha. Yule anasema tazawajtuha, anaweza kusema nimemuoa. Tazawaj maana yake, sikilizeni zifili ile, unazawaja yuzawiju tazwijan, zawij zawaja ameozesha, yuzawiju anaozesha, zawij ozesha, tazwijan masdari yake kuozesha. Tazawaja ameoa, yatazawaju anaoa, tazawaj oa, tazawuja ni kuoa. Sasa huyu akiambiwa zawajtuka, yaanza kusema mimi tazawajtuha, nimemuoa. Si mwisho siku hizi kuna mbwembwe kuozeshana Kiswahili, mwisho anambia nimekuozesha, anaitikia nimemuoa. Sasa na Kiarabu vile vile anaweza kumwambia zawajtuka, nimekuozesha, naye akasema tazawajtuha, tazawajtuha, nimemuoa. Ndio haya mfahamu eh? Sasa usijue tu hizi fili, kama usijue basi utakuwa utasumbuka tu. Zawaja ameozesha, wewe unamuozesha mtu, ndio zawaja yuzawiju, zawij tazwijan fahuwa muzawijun, huyo ameozesha. Kuoa anaoa yeye mwenye mtu. Tazawaja ameoa, yatazawaju anaoa, tazawaj kuoa, oa manake, tazawujan kuoa, fahuwa mutazawijun, yeye mwenye kuoa, mwenye kuoa mutazawij, mwenye kuozesha muzawijun, tena kwa haipo. Haya, kama tumefahamiana, kama tujafahamiana tena, haya tunakwenda zetu mbele. Basi qala Baghawi anasema idh qalla, uchache mno, yakhtalifu fihi lafdhu almutaaqidaini, huyu aseme tazwiji, huyu aseme nakahtu. Haijaelekea lile tamko wanatumia yule mwozeshaji na anaozeshwa anaitikia lile lile anatumia. Tayib, waqad dhahaba alhadawiyya, wamekwenda hawa dhehebu la Imam al-Hadi, walhanafia na Hanafia dhehebu la Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhim, walmashhur, kauli ilikuwa mashhur anil malikia, na kauli ilikuwa malikia, ila jawazi al-aqdi, kwamba inajuzu kufunga ndoa bikuli lafdhin, kwa kila tamko, yufidu maanahu, litatoa faida tamko hilo maana ya ndoa, kwamba watu wamefungishana ndoa. Idha qurina bihi sadaqu, ikikutanishwa na hapo mahari, mahari yakatajwa, sawa. Au kusida bihi nikahu, au pakakusudiwa kwa tamko kama hilo nikaha, katamliki, kama kummilikisha mtu, Tamliki, kummilikisha, malaka amemilikisha, amemilikisha mtu, malaka yumaliku, na malaka amemiliki, mfahamu? Wa nahwi, na mfano wake. Wala yasihu bilafdhi al-ariya walijara walwasia, haiwezekani kutumia neno la aria, nimekuazima, au ijara, nimekukodisha. Mke unampa vitu unamwambia nimekuazima au nimekukodisha. Walwasia, na kuhusia kwa binti huyu, vipi? Haijaa ndoa bado, muozeshe, mwambie tutumie neno la kumuozesha, ankahtukaha au zawajtukaha, sawa. Tayeb, katika faida za hadithi ile ya nani, nafikiri imekwisha hapo. Haya basi, ana ilikuwa 11, sio 21, 11 tu. Haya, ilanu nikahi, tunaingia kwenye hadithi sasa. Anasema kudhihirisha ndoa, na watu wanaoa kwa siri.
Hususan wanakuwa na mke atakuongeza na wao kwa siri. Kuna watu wengine naogopa ule mke wa kwanza sijakasikia pakaja pakavurugika nyumbani, na kwa siri kwanza. Mwana Amir ibn Abdullah ibn Zubairi an abihi radhiallahu anhu, inatokana na Amir mtoto wa Abdullah, na Abdullah ni mtoto wa Zubair ibn al-Awami. An abihi, huyu Amir kapokea kwa babake, babake ndio Abdullah, sawa? Kapokea kwa babake. Wa an Amir bin Abdullah ibn Zubairi an abihi, yeye huyu Amir bin Abdullah bin Zubairi kapokea kwa babake. Babake nani? Ndio Abdullah. Hussein kambali kwanza kushughulika babake ndio Abdullah, yeye yake Amir bin Abdullah, sawa? Tayib, radiyallahu anhum, na wote ni masahaba, Mwenyezi Mungu aliradhi. Zubair ibn al-Awwam mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Zubair ibn al-Awwam. Na huyu Zubair katika waliobashiriwa pepo katika kundi la watu 10 yeye yumo Zubair ibn al-Awwam. Na mkewe alikuwa ni Asma binti Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhum ajmain. Mkewe ni Asma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, a'linu nikaha, idhihirisheni ndoa. A'linu nikaha, idhihirisheni ndoa, msifanye kwa siri. Rawahu Ahmadu wa sahahu al-Hakim rahmatullah alayhima. Wa fil babi, na katika mlango, an Aisha, inatokana na Aisha radhiallahu anha, a'linu nikaha, idhihirisheni ndoa, wadhribu alaiha bilghirbali, na ipigeni juu yake dufu, ay addufu, mfahamu addufi bilghirbal, alghirbal maana yake ay addufi, dufu. Akhrajahu Tirmidhi bilafzi wadhribu alayhi bidufufi, ipigeni dufu, idhihirisheni ndoa alafu ipigeni dufu. Sasa hivi inapigiwa dufu si mchezo. Na dufu bwana inapigwa kwa kila namna ya kupigwa. Wa fi riwayati Isa ibn Maimun dhaifun kama qala Tirmidhi wa akhrajahu Ibn Majah wal Bayhaqi rahmatullah alayhim. Wa fi isnadi Khalid ibn Iyas munkarul hadithi, kubaliki huyo hadithi kama qala Ahmad rahimahullah. Wa akhraja Tirmidhi aidan min hadithi Aisha radhiyallahu anha wa qala hasanun gharibun. Alinu hadha nikah, hadithi hiyo idhirisheni hii ndoa, wajaluhu fil masajidi, na muifanye hiyo ndoa katika msikiti. Wadhribu alayhi bidufufi, na muipige dufu. Waliulim ahadukum, na afanye karamu mmoja wenu. Mpiga dufu ndani ya msikiti Masikia hadithi hiyo? Alinu, nimepita haraka haraka, labda ndio bora hivyo hivyo narudi tena. Alinu hadha nikaha, idhirisheni hii ndoa. Wajaluhu fil masajidi, na muifanye msikitini bana, msifanye kwenye mabanda tu, mabandani huko kwenye maskani, sijui kwenye maholi, ifanyeni msikitini, sawa? Wadhribu alayhi bidufufi, na muipigie juu yake dufu. Waliyulim ahadukum, na afanye karamu walima hiyo, afanye karamu mmoja wenu, walau bisha, kama japo kwa kuchinja mbuzi tu, kama alivyosema mwenye Zubar, walimatul ursi bishatin qad nudib, wala lakin bila walimatul ursi bishatin qad nudib, lakin ijabatun bila udhrin tajib. Karamu ya harusi imesuniwa ichinjiwe mbuzi, mbuzi mtu achinje, lakini ijabatun bila udhrin tajib, lakini kujibu mwaliko ukialikwa bila udhuru wote ni wajibu uende kule. Na watu wanakataa kwenda kwenye karamu za harusi, haram, anapata dhambi mtu mpaka awe na udhuru. Udhuru zipo 15, akiona sijui atapenya, kama hajui tu basi mwenyewe anaamua tu stendi kwa huyu nitakwenda, kwa huyu stendi, anapata dhambi. Mfahamu karamu ya harusi achukue mtu hadhari sana. Huyu nakwenda kwa sababu tunafaana, mimi namfaa naye ananifaa. Huyu sendi chochote. Huyu sitaki tu kwenda. Huyu huyu nitakwenda. Huyu nitakutana na watu fulani na haja nao. Basi kila mmoja ni yake. Haya. Akasema walau bishat, japo kwamba alafu akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wa in arada man da'ahu yakulu fa fitru min sawmi nafli afdalu. Akimtaka yule alioalikwa, alomwalika yule ale na yeye amefunga siku ile somo ya sunna, basi Mwenyezi Mungu anasema fa fitru min sawmi nafli afdalu, rahmatullah alayhi. Kufungua kwake katika somo ya sunna ni bora, atapata ujira miwili, ujira somo yake kwamba amefunga Kisha amemfurahisha yule mwenye harusi, ametaka ale, kamridhisha kala, pata thawabu za kumridhisha yule, apata thawabu za somo yake, ujira wake uko pale pale. Tupo haya. Basi Mtume akaendelea kusema na hadithi, waliyulim ahadukum walau bishah, afanye karamu mmoja wenu japo kuchinja mbuzi. Fa idha khataba ahadukum, basi hapa tutapenya watu wengine walikuwa hataki gharama, kumbe mbuzi inawezekana mbuzi kwa alika tu kwako, wala kadi usitoe, watu maalum wakaja kwako, lakini waalike watu na maskini wawemo ndani, maskini wawemo. Mtume sana sharu taami, hichi ni chakula kinachoalikwa watu katika harusi hichi. Taja hadithi matini yake si sawa. Chakula cha shari walikuwa watu kwenye karamu harusi, ikawa mle ndani kuna mangwengwe tupu, matajiri tu, maskini hamna. Chakula kile ni cha shari. Sasa ili utoke na alika na maskini wamo ndani mle, wawemo maskini ndani, itakuwa patikana salama. Waliyulim ahadukum walau bisha, afanye karamu moja japo kuchinja mbuzi. Fa idha khataba ahadukum, akiposa mmoja wenu mraatan, mwanamke, wakad khadhaba bisawadi, yeye yule mwenye kuposa akajipaka rangi nyeusi, ana mvi kwenye ndevu zake lakini kapaka ndevu rangi sikio kana barobaro bichi kijana. Mtume sana asema wakad khadhaba bisawadi, amejipaka rangi nyeusi, faliyulimha, amjulishe bwana, mimi nimejipaka tu leo ndevu, mimi na mvi bwana, kidevu changu cheupe, nywele zangu nyeupe, nimepaka tu hizi, amjulishe. La yaghurraha, asimghuri kama hada. Aende vipi vipi, haya mambo ya kawaida tu, nywele nyeupe. Uone mpaka tutachanga siku anazo nywele nyeupe, aenda kuonyeshwa kwenye simu, basi atatulizana. Afahamu eh? Na nywele nyeupe wengine zinachusha, wengine zinapendeza. Nywele nyeupe wengine zinapendeza, wengine zinachusha. Sasa wewe mwenzangu, mimi ukiona zinakuchusha paka, lakini hina sio nyeusi. Nyeusi ulama wameharamisha kupaka rangi nyeusi eh? Mwenyezi Mungu anasema waharamu khidaba sha'rin bisawad lirajulin wa imra'atin la lijihad, wameharamisha kupaka rangi nyeusi katika hizi nywele kwa mwanamume na mwanamke tena, lirajulin wa imra'atin la lijihad, lakini sio kwa ajili ya jihadi. Kwa ajili ya jihadi anaweza kupaka kwa ajili ya kumhadaa adui. Adui akaona do tunapigana na vijana watupu, kumbe watu mashebe wanakuja uwanjani. Sasa ile peke yake ndio kuwatia hanja wale maadui. Lakini mwanamke ikiwa atatia na mume ataridhia, kwa sababu anaona huyu nikiona nywele nyeupe hata atanikalia mbali, na mume kamruhusu atajipaka. Lakini ile nywele isiwe na jirmu, ile rangi isiwe na jirmu, iwe kama hina inanyonya kwa nywele. Ina jirmu ndio zitakuwa itatoka kama piko vile kwa haifai. Lakini piko alafu na kwa nguru inabaki ile nini, sio? Haya, kwa ufupi sio kitu cha kulandia ikawa hakitoki, ni cha kufyonza kama wino vile au hina, sawa eh? Lakini sunna rangi nyekundu au manjano na hina hizi ndio za kupaka, sio rangi nyeusi. Rangi nyeusi ulama wameharamisha. Dallat alahadith, hadithi hizi zimejulisha ala al-amri biilani nikahi, juu ya amri hii kwamba Mtume sallam ametaka watu wadhihirishe ndoa, wasifanye kwa siri. Walilanu, na kudhihirisha, khilafu al-israr, kinyume na kufanya siri, ndio maana ilani. Sawa, siri makutaki watu wajue, ilani umedhihirisha watu wameona. Naam. Haya. Wa ala al-amri bi darbi al-ghirbali, na juu ya amri kwamba watu wapige dufu. Wafassarahu bidufi, wamefasiri kwamba dufu. Wal ahadithu fihi wasi'a, hadithi ndani ya hii ndani hii ni dufu au habari hii ndoa ilikuwa kunjufu. Wa in kana fi kulli minha maqal, japo kwamba katika kila hadithi mna maneno, ila isipokuwa na ya'dhidu ba'dhuha ba'dha, inatilia nguvu baadhi yake, kwa riwaya zimekuwa nyingi, basi imekuwa inatilia nguvu ili jambo lipo sawa. Wayadullu ala shar'iyyati darbi dufi, hiyo mambo ya dufu hiyo, na pia inajulisha kwamba kuwekwa kisheria kupiga dufu ni annahu ablaghu, kwa sababu hiyo ndio kwenda mno fil ilani, kudhihirisha, min adami, kuliko kukosekana ile dufu. Likijulikana dufu likisikiwa tu, kuna harusi ndio hapo. Dufu la nini? Harusi. Watu shajua ya kuna. Basi imekuwa kuna siri tena. Na ndio anayotaka Mtume sallam, hadithi nini? Harusi iwe dhahiri, watu wasikie, itangazwe.
Tena mbali, hata kama ni chuo cha pili na ongeza mke wa pili, una hatari, dhihirisha tena yari yako, si umeamua bwana eh?
Mkewe amwambie, mkewe aliokuwa mwanzo amwambie,
Amwambie na amwambie sunna.
wengine hawafanya, wanasikizia tu.
Asante.
Mara majumba yakafungiwa, akapigwa na kufuli, mtu anasubiri dhifa itoke.
Ala ndio hatari ya kutoa taarifa, ndio hivyo, ndio hayo. Ukitoa taarifa, ukitoa kwamba nataka kuoa, majumba yako mara yanafungiwa. Unaona, basi kumbe ushajua.
Alinipikia kahawa mke wangu, alikuja na kahawa mke wangu, mke wa pili alipika kahawa na visheti akaja,
Alikuja na alipika kahawa. Alafu naona wengine wanafurahia, lakini wana mambo ya kupika visheti na kahawa pia wana mipango, hawakubaliki bwana. Wanawake wana mipango kweli. Haya, twendeni. Wa dhahiru al-amri al-wujub, na dhahiri ya amri kwamba ni wajibu kwamba ndoa idhihirishwe. Dhahiri, kwa sababu Mtume akasema alinu nikah sallallahu alaihi wasallam. Sawa, dhahiri yake kwamba ni ya wajibu. Wala lahu la qaila bihi, lakini huenda hakuna aliyesema kwamba ni wajibu kudhihirisha ndoa, hakuna aliyesema hivyo. Fayakunu masnuna, itakuwa jambo la sunna. Walakin, lakini bisharti, kwa sharti alla yashabahu muharramun, isisubiane jambo liloharamishwa min at-taghani, katika kule ile ndoa, katika ile ndoa ile jambo kama min at-taghani, kuimba zile bisauti rahimi, sauti zile ambazo za kujiregeza legeza, min imraatin, kwa mwanamke ajnabia, ajnabii wa mbali, bishairin fihi madhu alqududi wal khududi, kusifu ndani alkhududi sijui nini ni viungu, wal khududi, khududi sijui nini, khududi ni vifunde, kumsifu mwanamke tena, oh mwanamke huyu ana hichi, kutia hamasa wanaume bure tena, pandisha tu jazba wanaume. Bali yundharu al-uslubu al-arabiyyu alladhi kana fi asrihi sallallahu alaihi wasallam fa huwa al-ma'muru bihi, bali ni kufuata ni njia na miweko ambayo ya Kiarabu ambayo ilikuwa katika zama za Mtume sana ikitumika, wanafurahika watu katika harusi. Fahamu? Hapo Waarabu wengine wanacheza ngoma zao zile wanaita sharha zile, anacheza pale wanaume kamata mikono anapeleka mwisho, mara yule mume anakuja, kuna wakati ndani ya malizika ngoma anakuja kurushwa hina, pakwa hina mwili mzima papa, alafu anahiwa kwenda kuosha sije kamgandia. Basi ni furaha tu, yote inaweza kufanya. Na kuna pengine harusi za Kiswahili, pengine kuna ngoma inakuwa imenoga zaidi kuliko hiyo. Maadamu hakuna jambo la haramu ndani, nafaa kufurahika. Sio kusema mtume hakufanya. Takufanya mtume hakufanya, itakuwa tena mambo yote tusifanye. Haya. Bora lisihalifu tu basi sheria ya Mtume za salama. Wa ma ahdatha an-nas min ba'di dhalika fa huwa ghairu al-ma'mur bi, waliozua watu baada hapo sio amrishwa. Wala kalama fi annahu fi hadhihi al-aswari yuqtaranu bimuharramati kathira fayahrumu lidhalika la li nafsihi. Maana kama watu wamezua jambo ambalo ndani yake na una haramu, unafahamu, basi utosema kwamba tena lile dufu kwamba dufu halifai haramu, yale waliozua watu yale ndio haramu. Ndio wamesema ama ma ahdatha an-nas min ba'di dhalika, ama yale waliozua watu baada hapo, haya yaliyozungumzwa nyuma akifanyika kwa Mtume sallam, fa huwa ghairu ma'mur bihi, haya jaamrishwa. Wala kalamu fi annahu fi hadhihi al-asari, wala kuna maneno katika zama hizi, wala kalamu fi annahu fi hadhihi al-asari, wala kuna maneno kwamba hakika hayo katika hizi zama yuqtaranu bi muharramati kathira, annahu fi annahu hakika halna shani maki fi hadhihi al-asari, wala kuna maneno fi annahu katika hakika halna shani fi hadhihi al-asari, katika zama hizi yuqtaranu bi muharramatin kathira, hukutanishwa ile dufu mengine na mambo yalikuwa ya haram yaloharamishwa mengi, fayahrumu lidhalika la li nafsi, hayo mambo ndio yatakuwa haramu, lakini sio lile dufu kuliharamisha. Kuja basi hapa Mkunazini hapa hatari kweli kweli, hao umetoka huko juu huko basi dufu bwana, sio beni beni sasa ndio watu wakata viuno, dufu bwana walipituka mpaka kweli kweli. Mwenyezi Mungu ahidi dufu wamepita wamo ndani wanaume na wake, lile dufu kalinapigwa, wala wanawake wakaenda kucheza ndani ya basi mle ndani haijakaa vizuri, wakapandisha viuno vyao kwenye vioo vya mabasi, wakawa ndio wanakata viuno sasa.
ndo wanavyofanya.
Fahamu, viuno vyao kama kwenye vioo vya madirisha, Allahu akbar, watu walichoka kweli kweli hapo Mkunazini, wakasema no, ama hawa yani wale sijui wanakuwa shakunywa shakula bangi, wanawake bwana hana adabu hata kidogo. Vipi akacheza mchezo ule?
Nje ya mji ndio wanapopiga.
Basi kuja kufanyia huku mjini bwana, kuja kufanyia mambo haya. Ndio maana lakini ofisi ya mufti alhamdulillah ikaingia kati bwana, imeingia kati kwa kweli, imesimama kidedea kuhakikisha ngoma zile zinakatwa mara moja. Nafikiri zimekatwa sasa hivi, atakayekamatwa na kifungu cha sheria. Na tushaye kuitwa kwenye watu walimu wa madarasa nini, itambulike ile dufu litambulike linakwenda kwa mpango gani katika mapigo yake, na pakiwa na dufu pale itoe taarifa ile madarasa kama leo sisi tutakuwa tunapiga dufu. Ikaonekana tena dufu linakwenda mpigo mwingine na watu wameathirika pengine, watashtakiwa tu. Hatari bwana ilikuwa. Yaani amekuja kutoka upande wa pili bara huko, ndio ameingizwa hapa. Hapa tena kanogeshwa kwa uzuri zaidi. Na huko pia na mambo haya hayo. Haya, nafikiri hadithi imekwisha hapa. Haya, hadithi hii imekwisha hapa inshallah taala. Lakini tazame humu ile hadithi tuliyopita mwanzo tulikuwa tunazungumza kuhusu zile faida zake. Humu kuna fiqhul hadithi, hatuna haja kuyarudia kwa sababu tu yale yale tulizungumza mle ndani mle, yale yale. Sasa tuzungumze kwenye hadithi hii tuliyosoma leo. Nasema fiqhul hadithi istihbabu ilani nikahi, napendekezwa, naona si wajibu napendekezwa kudhihirisha ndoa. Wa huwa muttafaqun alayhi, nayo ni muttafaqun alayhi, inapendekezwa si wajibu. Pamoja kwamba Mtume katumia sigha ya amri kwamba a'linun nikah, idhihirisheni ndoa, lakini amri gani? Istihbab. Wa inma, hakika si nyingine, lam yadhhabu liwujubi dhalika, wanazuoni hawakwenda kuchukua kwamba hii amri ni ya wajibu, likauni kwa kuwa kwake thabata fi ahaditha kathiratin, imethibiti katika hadithi zilizokuwa nyingi, ankihat kathira ankihatun lam yaqa laha ishhar, kwamba katika hadithi likauni thabata fi ahadithi kathirat ankihatun, ankihatan imethibiti, imethabata ankihatun, ndio faili wa thabata ankihatu, zimethibiti hizi ndoa, lam yaqa laha ishhar, haikutoka ishhar mashuhuri kujulikana leo panafungwa ndoa, ashtukiwa tu jamaa kishaoa au jamaa kapata mtoto, ana ukaoa naam. Kwa hivyo si wajibu kudhihirisha, ni sunna. Sawa eh? Hapo imekwisha na ifiku hadithi. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.